Peace. Naomba nikuibie siri kuhusu umuhimu wa kuunganisha physical fitness na mental fitness. Kama wewe unafanya gym, unabeba uzito, unafanya aerobics ama zumba ama mchezo yoyote ile ya mazoezi, basi hii video inakuhusu sana na inabidi uanze kutafuta mental techniques kama yoga na meditation ili uweze kutengeneza duara la fitness iliyokamilika. Bila mental ama psychological fitness, tunatengeneza miili ambayo imebeba majanga. Kuna msemo wa kizungu unasema the body keeps the scores, kwamba mwili wetu unahifadhi, unakusanya na kubeba majanga yote yanayotokea katika fikra zetu. Kwa hiyo tukifocus zaidi kwenye physical fitness na tukaacha mental fitness, tutakuwa tunatengeneza physicality, tutakuwa tunatengeneza robotic bodies, mwili wa kiroboti, mwili ambao ni mashine ambao umekaza sana kama mashine, mwili ambao ni stiff, namaanisha very tight muscles, mwili ambao muda wote umekakamaa na mashiko ya maumivu, mwili wote muda wote umekakamaa na mashiko ya ugumu, ukavu, mwili ambao una focus zaidi kwenye physical fitness peke yake unabeba maumivu pia ya kifikra. Mwili unakuwa na stress, mwili unakuwa na tension, mwili unakuwa umebeba traumas nyingi sana za kimaisha, mwili unakuwa umebeba betrayals zote, chaos zote zinazotokea na zishawahi kutokea katika fikra zetu, vyote vinakuja vinabebwa kwenye mwili. Kumbuka, the body keeps the scores. Mwili unabeba yote hayo ambayo yalishawahi kutokea, yametokea na yanakutokea na yataendelea kukutokea katika uwanja wako wa kifikra. Kwa hiyo tukifocus peke yake kwenye physical fitness, kwenye mwili, misuli yetu inavyoonekana, six pack zinavyoonekana, kifua chetu kinavyoonekana, shape yetu inavyoonekana, tukifocus pekee kwenye hivyo vitu, tutakuwa tunakosa sehemu kubwa ya fitness. Tutakuwa tumekosa kabisa manufaa makubwa ambayo laiti tungeweka mental fitness na physical fitness pamoja, matokeo yangekuwa makubwa sana, sio ya kiafya tu, sio ya kimwili tu, lakini hadi ya kimaisha, kwa sababu fikra yetu ndiyo inayoongoza maisha yetu. Kwa hiyo mental fitness inamaanisha life fitness. Mental fitness inamaanisha work fitness. Mental fitness inamaanisha family fitness, relationship fitness. Anza na mental fitness, then weka physical fitness. Ama kama tayari umeanza kwenye physical fitness, tafuta yoga na meditation, uviunganishe na gym yako na aerobics yako na zumba yako, ili upate pande mbili za shilingi. La sivyo, ukifocus kwenye physical fitness peke yake, upande mmoja wa shilingi utakuwa umeukosa. Utakuwa umebeba mwili mzuri kweli, mwili wenye shape kweli, mwili wenye muonekano wa nje kweli, lakini ndani yako fikra zako zimeoza, hisia zako zimeoza, fikra zako zina uchachu na ukakasi, hisia zako zina uchachu na ukakasi. Mwili utakuwa umebeba hasira, wasiwasi, hofu, majanga, chuki, roho mbaya, rushwa na matatizo yote ambayo nimesema yanatokea kichwani kwako. Unganisha physical fitness na mental fitness, hatimaye utapata Emotional fitness. Kwa hiyo inakuwa mental fitness, physical fitness na emotional fitness.